Naam, tunaendelea Taji la Mke Wangu, hii ikiwa ni sehemu ya 7. Nikukumbushe tu mimi ni DirectorOen na mtunzi wa simulizi hii ni Bido Makwinya, lakini wote tunatokea Simulizi Mix Entertainment ambao ni waandaji wa simulizi nyingi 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 sana sana, lakini unaweza kupata simulizi zote ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kudownload application yetu inaitwa Simulizi Mix. Lakini pia ukiwa na uhitaji wote unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0712 50 51 63. Sehemu ya 6 tuliishia wakati Mateso ameamua kukaa chini na dada wa kazi ambaye alikuwa na mambo fulani ya kuweza kumuuliza, ni hasa juu ya jana yake alipoweza kuondoka, ili kumfanya mke wake asiweze kujua kama alirejea pale na kuwa pale na yeye akawa hayupo. Nini kilijili? Mateso anaendelea kusimulia. Dada aliniambia kwamba mama alirudi alfajiri na yeye alisikia mlio wa gari hapo nje, japo hakujua kama ni ile gari ambayo ilikuja kumchukua ndio hiyo iliyomrudisha au la. Pia aliniuliza kama asubuhi niliongea na dada yake ama sio. Nilimjibu kuwa niliongea naye jana yake na sio leo. Ndipo aliponiambia kuwa kuna mtu alikuwa akiongea naye na kumwambia kuwa mwisho wa wiki hii atajitahidi aende na pia amtumie pesa, anataka kwenda kununua dawa za saluni. Nilimuuliza dada ni simu gani aliyotumia kuongea na huyo mtu, alisema kuwa ni simu ndogo aina ya Nokia. Nilimshukuru dada na sikuongea neno lolote ile, ila nilimuomba tu aendelee kumchunguza mke wangu, maana mara nyingi siwi mshindaji wa pale nyumbani, hivyo nitarajia mengi kutoka kwake. Nilimshukuru dada na huku nikiwa si mwenye kutilia shaka maneno ambayo alikuwa akinipa, maana mengi yalikuwa yakiendana na yale ambayo dada alikuwa akiniambia. Kuhusu simu, usiku tu wa jana yake nimetoka kuiona akiitoa katika mkoba wake, hivyo niliwaza kuwa huenda mke wangu kuna namba nyingine ambayo anaitumia ambayo mimi sikuwa naifahamu, na ndiyo hiyo aliyotumia kuwasiliana na hao watu ambao alikuwa akiwasiliana nao, ila ile namba yake ambayo mimi naifahamu haikuwa hewani, na akasema simu imeharibika na iko kwa fundi. Nilijikuta kuwa na maswali mengi sana, ingawa nilijipa majibu ambayo sidhani kama yalikuwa sahihi, ingawa yalituliza nafsi yangu kwa upande fulani, ila kwa yale maswali ambayo sikuyapata majibu yake hakika yalinifanya nizidi kuchanganyikiwa, na mtu pekee wa kunipa majibu ni Methodia mke wangu. Ila ni vipi ningeyapata majibu? Ningewezaje kuuliza? Niliona muda bado, hivyo niliamua kuendelea kumchunguza tu. Miezi miwili ilipita huku bado tukiendelea na maisha. Na ndani ya miezi hiyo miwili nilijifanya kama sielewi lolote ile kuhusu mke wangu. Na kuna siku ambayo ilikuwa ni Ijumaa, mke wangu aliniomba ruksa ya kwenda katika harusi ya ndugu wa rafiki yake ambaye anafanya naye kazi saluni. Na kwa vile hiyo siku ndio ya kitchen party, hivyo ilimlazimu akae huko siku mbili na aliahidi kurudi siku ya tatu. Nilitamani kumkataza mke wangu, ila nilihisi angejiuliza kwa nini, wakati sikuwa mtu wa kumkataza, iwe nipo karibu au mbali. Si hivyo tu, rafiki zake ni watu ambao wanajitoa sana katika mambo yetu, hivyo sikuona ulazima wa kufanya hivyo. Nilimruhusu mke wangu, na wakati huo tayari mke wangu alikuwa amekwisha chukua simu yake kwa fundi kama vile ambavyo yeye alidai, hivyo nilikuwa nampata mara kwa mara tu. Baada ya siku tatu alirudi na aliendelea na shughuli zake kama kawaida, na mie niliendelea kukulia moyoni kimya kimya. Kwa kuwa mambo yalinizidi sana moyoni katika nafsi yangu, nilihisi lile jambo kukaa nalo moyoni lingezidi kunipa maradhi. Niliamua kutafuta muda wa kwenda kumsalimia kaka yangu yule wa Gongo la Mboto, na sikumficha chochote, na kama mwanaume alinishauri vya kunishauri na kuniomba nisichukulie jambo lile kwa hasira wala kwa papara, bali nitumie busara ya hali ya juu na kuhakikisha najua undani wa hayo mambo, huku bado nikiendelea kumpa haki zote mke wangu bila kupunguza kitu chochote. Ila alinishauri nikiwa nakutana na mke wangu kimwili, basi nitumie mpira, maana siwezi kujua kama kweli ana mahusiano nje na siwezi kujua afya yake na huyo ambaye anakutana naye huko nje yuko vipi. Nilimshukuru sana kaka na nilimwamini kwa kunipa moyo, na kwa kweli hakuwahi kunivunja nguvu, iwe kwenye shida ama kwenye raha.
Hajawahi kunisifia pale nifanyapo jambo lisilo sahihi. Nilimsikiliza kaka na nilipokea ushauri wake. Niliamua kuvaa joho la chuma ili kuendelea kupambana na hali yangu. Swala ambalo lilikuwa likiniumiza ni kwamba bado sikumfumania mke wangu na mwanaume wa aina yoyote ile zaidi ya kukuta zile message na kwa kuchunguza nyendo zake alizokuwa akiziendea. Huenda nilichuma dhambi ya kumdhania vibaya, ila kiukweli kwa jinsi ilivyokuwa imebadilika hakika ilitosha kuniumiza. Nilijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na kama kuna ukweli wa yale yaliyomo. Kuna wakati nilijiuliza nakosea wapi, ama huenda simhudumii mke wangu ipasavyo, ama nashindwa kumpatia haki yake ya tendo la ndoa vizuri. Hapana. Kuna muda nilijikuta nikijiuliza na kujibu mwenyewe. Tena katika vitu ambavyo niliamua kuvipa kipaumbele na kusahau hata ndugu zangu ni juu ya mke wangu. Na kuhusu mapenzi, kuna muda nilikuwa nikiingia hata katika mitandao ya kijamii kuangalia mitindo na namna mbalimbali zenye kunifanya nikamridhisha mke wangu mpenzi Methodia. Sasa kama kitu kilikuwa kinaenda safi na mke wangu hajawahi hata kunilalamikia, je, tatizo lilikuwa ni nini? Hakika nilijiaminisha na kusema hakuna tatizo, na kama ni kweli mke wangu aliamua kufanya hivyo basi atakuwa ameamua tu, si kwamba kuna sababu kubwa yenye kumfanya yeye anibadilikie. Ilifikia wakati nilitamani kumchunguza kila hatua aliyokuwa akipiga na unyayo wake, ila unafikiri ningeweza kuvumilia kwa yale ambayo ningeweza kuyashuhudia? Hapana. Hivyo sikutaka kujiongezea maumivu na niliamua kumfuatilia kimya kimya, na kuna wakati nilipanga nifunike kombe mwanaharamu apite. Mwaka ulipita huku nikiendelea kuyazibia masikio hali ya kuwa nayasikia ya kuyasikia. Pia kuna wakati niliamua kujifanya kipofu, hali ya kuwa nilikuwa na mboni mbili zilizokuwa zinaniwezesha kushuhudia mambo fulani fulani yenye kukera pia. Hii yote nilifanya ili kuitafuta furaha ambayo ilikuwa ikipoteza nuru kila sekunde ilikuwa ikipotea. Namshukuru Mungu, baada ya muda mambo yalikuwa kama yamepungua hivi. Hata zile pilika pilika za mke wangu zilipungua, na nilijiuliza maswali mengi sana. Kwa nini kulikuwa na utulivu wa hali ya juu? Ila niliamini huenda kutokana na ibada na maombi yangu ya kimya kimya yalitosha kumbadilisha mke wangu. Siku moja nikiwa kazini Tegeta, na siku hiyo tulipata dharura kutokana na nyumba moja ambayo tulipanga kuifanyia kazi ya kumalizia. Kwa bahati mbaya siku hiyo hatukuwahi kuimaliza kutokana na hali ya hewa. Hivyo niliamua kumtafuta mke wangu ili nimpe taarifa za kutowahi kurudi. Bahati mbaya sikumpata hewani. Niliamua nimpigie dada wa kazi ili kama yupo karibu na dada yake anipe niongee naye. Baada ya kupiga alinipa jibu kuwa dada yake hakuwepo nyumbani. Nilipomuuliza ni wapi alipokwenda akasema kwamba hajui, ila kuna muda alimsikia akiongea na simu na mtu mmoja ambaye alimuita kwa jina la Margaret kuwa anaomba msindikize hospitali. Hivyo aliwaza huenda dada yake alikuwa hospitali. Ni taarifa ambayo ilinishtua pia, kwa sababu kawaida ya mke wangu ni kuniaga popote anapokwenda, na hasa muda huu mfupi ambao alionyesha mabadiliko ya kurudi katika mstari mnyofu. Iweje leo ametoka na hapatikani kwa simu, na si hivyo tu hakuniambia kama anaumwa, na asubuhi nilitoka huko huko nyumbani, au ilikuwa ni shida ya ghafla sana. Baada ya kumaliza kuongea na dada, niliamua kumtafuta rafiki yake ambaye anafanya naye kazi saluni, japo sikuwa na kawaida ya kumpigia mara kwa mara, na kwa sababu muda wangu wa maongezi ulikuwa umekwisha, hivyo niliamua kutumia simu ya rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tukifanya kazi pamoja. Halo, mambo? Aliongea rafiki yake, lakini kinamna fulani hivi ambayo hakumtambua alikuwa anaongea na nani. Oh, samahani, naomba kuongea na Methodia kama yupo hapo kazini, kama utojali. Oh, sorry, naongea na nani? Shemeji Dani wa Mbezi Beach? Oh, yeah, ndo mimi. Niliamua kuongopa mara baada ya kumsikia akitaja jina la mtu mwingine. Huku nikiwa mwenye kubabaika babaika, niliitikia kwa kujikaza na kujiambia potelea mbali. Kwa nini amtaje Dani? Mbona kama shemeji yangu hajawaza jina langu kama mume wa huyo mtu ambaye nataka kuongea naye? He, shemeji, kumbe sima tushafika hospitali na bia kashaingia kumuona yule daktari ambaye tuunganisha naye, na hivyo Tutakusubiria, aliongea dada kwa sauti kavu isiyo na ukakasi hata kidogo. Huwezi amini hadi pale nilipokuwa nilitamani nitoe haja zote mbili kwa mpigo, maana kila kitu kilichokuwemo katika mwili wangu nilikihisi kikinikaba. Poa, poa, nipo njiani shem. Nilijikaza kiume na kumaliza maongezi. Nilikata simu na kukaa chini kabisa, yaani hadi marafiki zangu walipigwa na butwaa, maana hata nyuso yangu ilipoteza kila aina ya ucheshi, tabasamu na amani ambayo vilinitawala muda mchache uliopita. Nini kilichokuwa kikiendelea kwa mke wangu? Na ni nani huyo Dani ambaye yule dada alimtaja na mwenye kuonekana kumfahamu sana kuliko mimi? Na kuna mahusiano gani kati ya Methodia na huyo kaka ambaye kataja jina lake? Basi bwana, usikose majibu ya maswali haya yote ndani ya sehemu ya 8 ya simulizi hii yetu nzuri na pendwa iitwayo Taji la Mke Wangu. Naam, ni kweli huyo aliyetajwa kwamba Dani ndo shemeji wa huyo Margaret ambaye ni rafiki wa huyo Methodia ni nani mpaka atajwe yeye? Na huko hospitali ambako waliunganishwa na daktari wameenda kufanya nini? Majibu yote ndiyo yanapatikana katika sehemu ya 8. Usikose kuungana nami DirectorOen kuweza kujua nini kiliendelea katika maisha ya Mateso ambaye anaendelea kutusimulia mkasa wa yale mengi aliyoweza kuyapitia ambayo alifanya. Katika sehemu ya kwanza kabisa tumuone akilia na pia akiwa ni mtu mwenye hasira sana linapokuja swala la nyimbo zinazoimba mwanaume mashine au sitaki kibamia, anakasirika sana. Nini ambacho kilimkuta? Majibu yote yanapatikana ndani ya simulizi hii. Endelea kuwa nami katika sehemu ya 8 kuweza kujua nini kiliendelea.